Halo, karibuni jamani, watazamaji wapendwa kwenye kipindi chenu mnachokipenda. Kama mnavyonisikia jamani, safari hii mafua yamenishika, sijapata ku experience mafua kama haya katika maisha yangu. Wiki ya tatu sasa mafua hayaishi. Unajua tena kwa huku Ulaya wenzetu, hata ukiwa na mafua ni kwamba upewi dawa, unaambiwa tu unywe maji basi. Lakini sasa hivi at least najisikia kidogo afadhali. Yeah, kwa hiyo nimeamua tena nirudi niweze kuwapeni kitu kingine chochote ambacho nimekifikiria, kwa sababu nimekuwa naumwa, sijachukua sana vile vipindi vyangu ambavyo nilikuwa nimetoa kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya hizi mental health, lakini leo nina kitu kingine tu kizuri ambacho naona niwafaidishe na nyinyi wenzangu. Karibuni sana. Kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel, mimi ni Celina, ninatuma hii kutoka, nina rekodi hii kutoka Denmark. Nimekuwa natuma vitu vingi tofauti, lakini leo naona nitoe kitu tofauti na vitu ambavyo mmevizoea. Ni kwa sababu ninaona kila mtu afaidike, kwa sababu nimepata, wanasema nini? Nimepata, anyway, neno litakuja. Najua kwamba kuna pesa, kuna watu matajiri duniani ambao wanatoa pesa zao kwa watu maskini au kwa mtu yoyote yule ambaye anahitaji msaada. Pesa zao nyingi hazina kazi. Kwa hiyo kabla sijaendelea, kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yangu. Kwa hiyo sasa leo nikaona hapana, nimetafuta kama sorry. Nimetafuta kama kuna ziko website 16 ambazo watu matajiri wanatoa pesa. Hizi website ni pesa ambayo unaiomba na hutakiwi kuirudisha. Lakini kabla hujaomba hii pesa, unatakiwa uandike. Kwa mfano, niwaambie, hawa wana sponsor tu vitu vingi. Unatakiwa uandike. Kwa mfano, unaomba na pesa kwa ajili ya kufanyia project au kwa ajili ya charity au kwa ajili ya kusaidia labda shule, kwa ajili ya kusaidia kitu chochote kile ambacho unapenda kusaidia. Unachotakiwa kufanya kabla hujaomba hiyo pesa, kwanza unatakiwa kuandika project yako. Hii project yako unatakiwa uandike kwamba project inahusu nini na ni nani ni beneficiaries, nani atafaidika na hiyo project, ni grupu gani ambalo wewe unalitafutia pesa, watafaidika vipi na hiyo pesa, ni mradi ambao unaendelea au ni mradi wa short term. Kwa hiyo lazima uandike specific. Usipoandika specific hizi project, hutapata pesa yoyote. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kukaa chini na kufikiria, kwa sababu kuna website nyingine ambazo wao wanatoa hela ya safari. Kwa mfano una ai, samahani. Kwa mfano una charity yako. Una charity yako, wewe labda ni diaspora, uko huku ugaibuni, unashughulika na charity yako nyumbani, kama ni Tanzania, kama ni wapi. Unapenda pia ufuatilie ile charity. Zile pesa ambazo zinapelekwa, zinafanya kazi, zinaenda kwa walengwa. Kwa hiyo wewe unaweza ukaomba pesa kwenye hizi website, ikakulipia usafiri wako, ikakulipia accommodation, ikakulipia kila kitu. Unavyoenda sasa kule kuangalia project, umeisimamia, Kitu ambacho kinatakiwa wewe sasa kufanya in return, unatakiwa utoe document, yani utoe tiketi ulionunua, hoteli ambazo ulikwenda ukakaa, utoe siku ngapi ulikaa kwa mfano, utoe picha za vitu ambavyo ulienda kukagua, project ambayo ulienda kukagua. Hivyo vitu vyote wao wanataka in return ili waone kwamba pesa yao kweli ilifanya kazi ambayo wewe uliombea. Kwa hiyo samahani jamani, mnisamehe kwa kweli, kifua bado kinanitesa. Ya, kwa njia hiyo pia msisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Kifua kitapita, nikiwa fine hamtanisikia tena nakohoa. Kwa hiyo sasa kwa leo nimeona niwapeni hiyo siri kidogo, nitaziweka hizo website kwenye description chini ya hii video au hapo kwenye description ambazo mtaenda sasa kuziangalia na unaingia. Kuna mara nyingi wanataka una sign up, wengine wanataka utoe pesa kidogo ili uwe member kwenye hizo website. Kwa hiyo hiyo pesa kidogo ambayo unatakiwa uitoe is nothing. Kama wewe unataka unaomba kama dola, let's say unaomba dola 20,000, dola 50,000, alafu wanakuambia kwamba una register hapa unatoa dola 5 au dola 20. Ni kitu kidogo sana kuwa member tu. Kwa hiyo hiyo pia inatakiwa muwe aware. Kwa hiyo hapa mimi naona ni kwa nini sasa, kwa sababu unajua sisi wote tuko hapa tunataka kufanya kitu. Kila mtu anataka kufanya kitu ambacho kinaweza kikasaidia jamii, ambacho kinaweza kikasaidia taifa. Sasa kwa misingi hiyo basi, kwa sababu wote ni individual ambao tunataka tuwe na better life, better world. Kwa hiyo lazima tufanye kitu tukasaidia nchi zetu. Kwa sababu watu wapo, matajiri wapo ambao wanahitaji kusaidia watu na hizo pesa zipo za bure. Kwa nini tusiziombe? Ni kwa sababu mind you kwamba wengi hata hapa nime experience kwamba wazungu ukiwaambia naomba unisaidie hela nikasaidie kitu fulani, yeye mara nyingi anakuambia au wanakuwa wanafanya, kwa mfano wanafanya donation kwa ajili ya kusaidia kitu fulani, let's say Africa. Wengi hawatoi pesa kwa sababu wanajua ile pesa 90% inaenda kwenye mambo ya administration. Yule mlengwa atapata labda 5% au 10%. Kwa hiyo ile wao hawataki, anaona mimi ni bora nimpe mtu direct ni mlengwa, kwa sababu pesa haitapita tena kwenye mambo ya administration, sijui director alipe hivi, alipwe hivi, president wa hiyo kitu alipwe hivi, alipwe vile. Wengi wanakuwa hawapendi, lakini kitu kinachoenda direct kwenye project wanakuwa wako so willing kutoa pesa. Hiyo mimi nina uhakika nayo. Kwa hiyo mimi nawaombeni jamani, leo nawapeni hizi website, naweza nikawapa chache, alafu nitaendelea tena kuwapa nyingine tena ambazo zinafuata. Kwa hiyo nimeshasema kwamba andika project yako. Project yako inahusu nini? Nani ni target group? Nani ni target group? Nani atakuwa beneficiary wa hiyo project unayoifanya? Ni watu wangapi? Kwa mfano watu 20 vijana. Kwa mfano una narrow, make sure una narrow, sio unaandika project iko hivi kama piramidi huku chini. Hapana, unatakiwa unakwenda una narrow, inakwenda kwa walengwa specific. Huwezi ukaandika kwamba project yangu itahusu wanawake wajawazito, project yangu itahusu watoto vilema, project no. Unachagua kitu kimoja kwamba mimi nitashughulika, kazi yangu labda ni kuempower wanawake. Nitaempower wanawake kivipi?
Nitaempower wanawake kwa kuwafanya wasiwe tegemezi kwa wanaume. Kwa nini? Kwa sababu nikiempower wanawake, mwanamke ndo taifa, ndo mama wa taifa. Kwa hiyo unakwenda unanarrow unanarrow mpaka inakuwa ile ile ni kitu kimoja. Usiweke mambo mengi, kwa hiyo unaonekana tu kwamba wewe hauko serious na ni kwamba hautafikiriwa kupata hiyo pesa au hiyo fund ambazo wanakuwa wanatoa. Haya, tena ngoja niseme, kama bado unanisikiliza usikose ku hit button, ku like, ku comment na kusubscribe. Tufanye jamani, tuweze ku grow, tuweze kupata hizi elimu ambazo tunazitafuta. Mi natafuta kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwa sababu hata nikikaa na hii peke yangu itanisaidia nini? Kwa sababu hii pesa sio yangu, pesa ipo, watu wanatafuta watu wa kuwapa misaada. Kwa hiyo ndo maana naona ngoja na nyinyi mfaidike. Kwa hiyo kitu nitajitahidi kutamka, kuna ya kwanza inaitwa Fundly. Fundly. Hii ni crowdfunding ambayo inasaidia charities, inasaidia club, inasaidia shule, inaweza ikakusaidia ku raise money ukapata pesa kwa ajili ya kufanyia hivyo vitu. Kwa hiyo unaenda, una sign in, unakuwa member. Hiyo ni website ya kwanza. Website ya pili inaitwa GoFundMe. Hii kila mtu anaijua. Mtu yoyote yule anaweza akaanzisha sorry, GoFundMe na watu waka donate pesa kwenye hiyo. Iko sehemu nyingi sana wanaitumia. Hiyo ni website ya pili. Website ya tatu inasema Just Giving. Just Giving. Una sign up. Hii inahusu issues za health issues, inasaidia non-profit organizations. Kama una kiji non-profit chako organization inasaidia. Kwa hiyo nenda uka sign in Just Giving. Hiyo ni ya tatu. Ya nne inaitwa Indiegogo. Indiegogo, hivyo hivyo ninavyoitamka, indiegogo.com. Hii inasaidia project pia, inasaidia kupromote vitu. Kwa hiyo unaweza ukaomba pesa ukiwa na project yako. Kuna nyingine inaitwa Kickstarter. Kickstarter, sio start, Kickstarter. Hii Kickstarter wanataka kama una idea yoyote ya kuanzisha biashara, wao watakusaidia pesa ya kuanzisha biashara. Useme ni biashara gani ambayo unataka kuanzisha, wako wanasaidia. Kuna nyingine inaitwa Give and Gain. Give and Gain. Give and Gain. Nitaandika kwa sababu mimi si Mwingereza, natamka vile ambavyo natamka Kiswahili. Kwa hiyo hii na yenyewe inasaidia charities. Kama una charity, una organization yako, pia unaweza ukaomba. Hiyo ni ya ngapi nimefika? Nimefika 1, 2, 3, 4, 5, 6 nimestaja. Ninaenda ya saba, charity ya saba, website ya saba ambayo inatoa pesa inaitwa Ulule. Ulule.com. Hivi vinavyotamka, msinicheke. Ulule. Hii nayo inakuwa na unatoa idea zako kwao na kwa ajili ya kama ni social problems au ni kuempower watu. Hii Ulule inasaidia. Kwa hiyo kama kawaida una sign in, unakuwa member. Ukisha sign in ni kwamba hutalipa kila mwaka. Unaona? Alafu nyingine inaitwa Seed and Spark. Seed and Spark. Hii na yenyewe inashughulika sana na watu ambao wanataka ku launch project za nini sustainabilities. Mazingira. Saizi unaona dunia inaenda sana na vitu vya sustainabilities.
Kwa ajili ya mazingira, kwa ajili ya climate change, kitu chochote kile ambacho kinasaidia mambo ya climate change. Kwa hiyo kama wewe una shughuli zako ambazo unaona utasaidia mazingira, labda niseme kwa mfano kusafisha miji, kuondoa maplastiki, kufanya kitu chochote wewe ukiomba hii Seed and Spark kwamba ninaomba pesa kiasi fulani, nataka kusaidia kusafisha kwa mfano mji. Nikishasafisha ule mji ni kwamba ni nani nitawaajiri? Utawaajiri vijana, vijana watapata kazi ambao watakuja kukusaidia kusafisha mazingira. Wewe tayari utakuwa umewatoa kwenye stage fulani, watakuwa umewapa employment, si ndio? Utakuwa umewapa employment, utawatoa mitaani, wanakuja wanasafisha. Kwa hiyo hiyo unaweza pia ukaifanya. Hizo ndo website ambazo rich people wana give money for free. Website rich people give money for free. Unaona eh? Kwa hiyo hizo ndo nimezitaja. Nyingine kama nina ile naitaka ile ya travel, travel.com, ambayo inasema wanasemaje, inaitwa Fund My Travel. Fund My Travel. Hii website ndio inayolipia kama unataka kusafiri kokote unakotaka kwenda, kuwe kuna kazi zozote ambazo ni za charity unataka kuzifanya, basi omba kwenye hii ambayo inaitwa Fund My Travel. Kuna ziko nyingi, nyingine inaitwa Cycle Up, ni kwa ajili ya vitu vya innovation, mtu ambaye anataka kufanya innovation. Kuna nyingine inaitwa Go Get Funding kwa ajili ya campaign, kwa ajili ya marathon, kwa ajili ya vitu vingi vingi vingi. Kuna nyingine inaitwa fundable.com na yenyewe unaenda kuomba, unapewa hicho unachotaka. Mkiingia kwenye hizo website mtapata maelezo zaidi. Nyingine inaitwa donorschoose.com. Hii ya mwisho hii inasaidia elimu, inasaidia education, inasaidia watoto mashuleni. Kwa mfano, naweza nikasema wengi sisi hasa Tanzania, Afrika, hatuna sana uzoefu wa mambo ya dyslexia. Hii ni ugonjwa fulani ambao unasababisha watoto sio, ni tatizo liko kwenye ubongo. Kule nyumbani walimu utakuta anapiga mtoto shule kwa sababu mtoto haelewi. Anafikiria kwamba yule mtoto haelewi, anafanya kusudi. Lakini kumbe lile ni tatizo kubwa sana, ni ugonjwa. Kwa sababu huku Ulaya watu wanapata msaada, wanapewa kompyuta ambazo zina kila kitu cha kumsaidia yule mtoto. Kwa hiyo ile inaitwa dyslexia. Ile pia unaweza ukaiombea fund, ukaenda kusaidia watoto walimu, kuwasaidia walimu ili walimu watambue kwamba hawa watoto wetu tusiwachape kwa sababu wewe unafikiria yule mtoto hana akili. Yule mtoto ana akili sana, lakini hana nyenzo za kumsaidia. Hiyo mjue ni ugonjwa, sio tu ni kitu kwamba hili toto halina akili. Wengine wanakuambia mwalimu, ninatandika hili toto halisikii. Sio hili toto, ni mtoto, lakini ana tatizo kwenye akili. Kwa hiyo mnaona mimi bado narudi tena kule kule kwenye mambo yangu ya mental health. Hii tatizo ni tatizo la akili. Kwa hiyo unaweza ukaombea hizo fund na kusaidia walimu, walimu wakafundishwa, wakaja wakajua na kuwaspoti wale watoto ambao wana matatizo. Kwa hiyo inaitwa Donors Choose. Asante, hiyo ndo kwa kifupi. Mkitaka zaidi nitazileta, lakini hizi nilizozitaja kwa kifupi nitaziweka kwenye website Ambazo mtaingia na unaenda una register, unaomba hizo fund. Uwe serious jamani, kuweni serious, kwa sababu najua ndugu zangu wa Bongo ni mtu unataka mtu akufanyie, akupe product ambayo imeshafanyiwa kazi. We mwenyewe hutaki kufanya kitu chochote, si unifanyie tu, si unifanyie tu, wakati unaweza ukafanya we mwenyewe. Kwa hiyo fanya, tafuta, kaa chini na watu ambao wana utaalamu wakakuelekeza jinsi gani unaweza ukaandika hizo project, hayo maelezo ya kuombea pesa. Nadhani nimeeleweka jamani, si ndio? Kama mpo mnanisikiliza, msisahau kucomment jamani, msisahau kushare, msisahau kulike na kusubscribe kwenye channel yangu ili niweze kuwaletea mambo mengine zaidi. Kwa wale wote ambao mmeweza kukomenti, nawashukuru sana, nimesoma komenti zenu, asanteni sana kwa kunifuatilia. Kwa hiyo jamani, tafadhali website ndo hizo, kazi kwenu. Msiseme kwamba ndugu zetu wana roho mbaya, hawataki kutupatia wenzao vitu ambavyo wanavijua. Hatuna roho mbaya, lakini tunajaribu pia kusaidia. Sasa kwa njia hiyo mimi nitakuwa nimesaidia na mimi pale ambapo ninaweza. Hii ya mwisho ambayo nimeiongelea ya mambo ya dyslexia, watoto kutokuelewa shule, ni sio tatizo ambalo linaongelewa Tanzania. Najua ni kama pia dementia. Sio tatizo linaongelewa, lakini ni tatizo kubwa ambalo liko lina affect watoto wengi. Wengine unakuta rangi hajui. Rangi hata ikiwa nyekundu, njano, nini, hajui rangi kuzitofautisha. Hilo ni tatizo. Ni kwa njia moja au nyingine ni kilema. Kwa hiyo namba, wewe wenzetu wenye tatizo kama hili, anaona maandishi yanakwenda kama yanarukaruka fulani hivi, haoni vizuri. Hatuko kwenye ubongo wao, lakini kwa sababu mimi nimesoma na najua ni tatizo liko wapi, inakuwa ni vizuri kuwasaidia. Kwa hiyo kama wewe mwenzangu uko, hata kama wewe ni mwalimu unanisikiliza, jaribu kuangalia tatizo kama liko kwenye shule yako, basi nenda kaombee fund kwamba nataka shule yangu tuna watoto, kuna hili tatizo ambalo hatulijui vizuri, tunataka tulifanyie kazi. Tena ukinifuatilia mimi, ukinitafuta mimi, naweza nikakuunganisha na watu ambao wanashughulika na haya mambo ya dyslexia huku kwetu Denmark. Kwa sababu kuna mwalimu mmoja wa Kenya alikuja hapa, amekuja kujifunza na ameona tatizo lililopo, ameenda kuimplement Kenya. Kwa hiyo jamani, kwa kifupi nashukuru sana kwa wote mlionifuatilia. Hii ni leo inahusu watu matajiri ambao wanatoa pesa za bure kwa kusaidia. Ndo kipindi changu leo nimebezi kwenye hicho. Kwa hiyo tukutane tena wakati mwingine. Nawatakia wote siku njema na kazi njema na maisha mema. Msikose kunifuatilia. Comment kama kuna kitu chochote, lakini naweka website chini. Asanteni sana.